Ben Maoga ni mmoja tu miongoni mwa wagonjwa zaidi ya 5,000 wanaoishi na ugonjwa wa kuvuja damu.
Nilijua nikiwa miaka 5.
Anatueleza kuwa pindi anapoumia tu hata kidogo, yeye huvuja damu kupita kiasi.
Inachukua muda mrefu, inaweza chukua muda mrefu kupona, but wakati nimedungwa hiyo factor inaniponyesha na makes my factor level ziende zipande mpaka 100.
Miaka kadhaa iliyopita alipata jeraha ambalo limepelekea ugonjwa wake kumlemea.
So unaona mpaka sasa natembea na kwa crutches kwa sababu already ishakuwa kubwa, hata kwenda operation walikuwa wamesema the mass ni kubwa sana, so inamaanisha lazima nifuate procedure zingine ndio baadaye nikuja kuifanyiwa operation.
Gharama ya matibabu anasema iko juu, akitoa wito kwa serikali na hata bima ya NHIF kuingilia kati na kuwasaidia wagonjwa kama yeye.
Niko na pseudo tumor kwa my hip, so inamaanisha nadunga twice a week, of which ni 3500 na a week natumia 8,000 IU units, so unaweza imagine.
Japokuwa sio kila mmoja anayevuja damu ana ugonjwa wa haempohilia, Daktari Kibet Shikuku anatueleza kuwa ugonjwa huu huathiri wanaume zaidi kuliko wanawake.
Ugonjwa wa haempohilia unaletwa na the X chromosome. So the Y chromosome hauna uwezo wowote wa kugandamana kwa damu. Okay? Uwezo wetu wa kushikana kwa damu ni kwa sababu ya the X chromosome. So mama akipea kijana yake an abnormal X, then kijana atavuja damu.
Hata hivyo, anatueleza dalili ambazo mama anaweza kuona anapomzaa mtoto na kujua kuwa ana haempohilia.
Pressure ya kuzaliwa, utapata watoto wengi kichwa imefura zaidi kuliko watoto wa kawaida. Wakati tunapokata kitovu, pia unapata watoto hao wanavuja damu kwa sehemu ambayo imekatwa. Wakidungwa haswa wanapoanza vaccinations, chanjo, then wanavuja damu kwa sehemu zile ambazo labda wamedungwa. Wakiumia kidogo ama wanapocheza nyumbani wakigongana ama wakianza kutambaa, unapata wanaanza kufura kwa sehemu tofauti tofauti, na sehemu kubwa ambayo inaathiriwa zaidi ni joints.
Aidha, wito umetolewa kwa washikadau mbalimbali haswa katika viwango vya kaunti kutoa hamasa ili kuokoa maisha.
We have to learn the nitty-gritty to communicate at the village level.
Robbie Omondi, K24, saa 1.